Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Ujasiriamali tunauacha duniani. Kwa hiyo roho inatakiwa ishibe neno roho, neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu, aliyefunga mkataba na Mungu kwa habari ya kuzunganisha roho na Mungu. Ndivyo ilivyo. Mungu anataka connection ya rohoni. Sasa mnapofundishwa kibinadamu akati adui ni roho, kwa hiyo wewe katika roho unakuwa empty. Adui ni roho. Katika roho mwanadamu anakuwa hana kitu. Anapokuja adui katika roho, anafika anampiga laana mtu na laana inamuingia. Anafika anampiga magonjwa mtu, magonjwa yanamuingia. Anafika anampiga giza, giza inamuingia. Kwa sababu anampiga giza katika roho. Anakuta ile giza, yule aliyempiga giza anakuta mtu amefundishwa ujasiriamali, rohoni huko hamna kitu. Likipigwa giza mwanadamu linamuingia. Yakipigwa magonjwa mwanadamu yanamuingia. Yakipigwa stadi ya maskini mwanadamu maskini anamuingia. Unamuingia maskini mpaka anakatika, mpaka anakufa. Umaskini umemuingia. Kwa sababu roho yake hakuna kitu cha kimungu ndani ya roho yake. Mungu Baba anaitazama roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu ndio inashibisha baraka. Kama unataka ubarikiwe, umwone Mungu amebariki maisha yako, amebadilisha nini? Shuka chini ya mkono wa Mungu upate mafundisho ya rohoni. Roho yako kwanza ibarikiwe, iondolee giza. Roho yako itolewe uchafu, iondolee giza, ndipo inabarikiwa ile roho na baraka unaziona. Hata usipofundishwa ujasiriamali, baraka utaziona. Ndivyo ilivyo. Lazima baraka utaiona. Lazima utamwona Mungu katika maisha yako. Lazima utamwona Alfa na Omega. Lazima utamwona mwanzo na mwisho. Mungu anaanza kumbariki mwanadamu roho yake. Maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Vita vyetu sisi ni vita vya kiroho. Hatupigani kibinadamu.
Kurushia uchafu na wachawi. Kimwili kila umependeza, kiroho dambo, kila uchafu huko kwako. Katika roho umeshafanana choo cha stendi. Maana choo cha stendi kila mtu, kila mpita njia pale anashusha mzigo. Kila mpita njia anajisaidia choo cha stendi. Kwa na wewe katika roho unafanywa kuwa choo cha stendi. Unafanywa hivyo, kila takataka za wachawi zinawekwa kwako. Kila laana zinarundikwa kwako. Magonjwa yanarundikwa kwako. Umaskini unarundikwa kwako. Kutokuwa na maendeleo kiuchumi vinarundikwa kwako na vinaingia. Kwa nini vinaingia? Roho yako haina kweli ya Mungu. Kuna wengine kabisa walikuwa na hela na walikuwa wanaamini Mungu. Mlikuwa mnamiliki kabisa mali, majumba, magari, mpo huko, lakini mlifilisika. Kwa nini mlifilisika? Na mlikuwa mnamiliki magari, majumba. Kuna watu mlikuwa mnamiliki ghorofa huko. Ghorofa sio moja, kwa mnamiliki kabisa magorofa. Leo ni historia tu. Ukipita pale ghorofa lilikuwa la kwangu hili. Mnafikia hatua kwamba mnamiliki, lakini kwa nini mnateketea? Kwa sababu katika roho panakuwa hapana kitu. Kipande kinatuma rohoni, kinakuja kinakuvaa, kinakuvaa kwa sababu ndani ya roho yako hauna vazi la kuzuia nguvu za giza. Huna vazi la kimungu, huna vazi la kimungu la kuweza kuzuia uchawi usikuvae. Mtu unafilisika mpaka unatembea kama mwehu. Unafikiria mali uliyokuwa nayo, unafikiria pesa benki ulizokuwa nazo. Leo hata 1000 mfukoni inakukosa, hata 500 unabangaiza, unakuwa ni mtu wa kuombaomba wakati ulimiliki pesa mpaka za Kimarekani ulizimiliki. Na kwa nini sasa inafikia mpaka hatua unafilisika? Na wakati unafilisika, kwa nini inafikia wakati unafilisika? Na kufilisika huko sio kwamba Mungu amependa nifilisike. Mungu hapendi mtu awe maskini. Tunafilisika kwa sababu hatuna ulinzi. Roho zetu hazina ulinzi. Roho zetu hazina mavazi ya ulinzi ya kuzuia vipande vya maskini visitufikie. Na unakuta kabisa mwanadamu anamiliki magari kama nyasi, lakini anakupa historia, nilikuwa namiliki, nilikuwa. Leo naomba 1000 unisaidie hamna. Hii yote ni kwa sababu ya kukosa vitu vya rohoni. Watu wanabezi kufundishwa mambo ya ujasiriamali. Ujasiriamali unaweza kumzuia shetani asikuingie wewe. Ujasiriamali una uwezo kuzuia vipande visiingie kwako. Ujasiriamali ambao unafundishwa unaweza ukazuia vipande visiingie kwako. Kinachozuia kipande kisiingie kwako sio mafundisho ya kibinadamu ya kimwili, mafundisho ya rohoni. Na anayetoa mafundisho hayo awe ni mtu aliyetumwa na Mungu, aliyefunga mkataba na Mungu, aliyesema na Mungu kwa habari ya kuchunga roho. Huyo ana kitu cha kimungu ndani yake cha kuweza kuwapa wanadamu na wanadamu hao wakapata ulinzi, shetani asiwavamie. Hakuna mwanadamu anayependa mwanadamu mwenzake amiliki. Hakuna mwanadamu anayependa mwanadamu aendeshe gari. Hakuna mwanadamu anayependa mwanadamu aishi kwenye nyumba nzuri. Hakuna mwanadamu anayependa mwanadamu mwenzake awe kila siku mzima tu, hana magonjwa. Lazima atatengeneza aina ya mbinu na mbinu Inakutafuna taratibu, inakutafuna taratibu, inakumeza, inakutafuna ile nguvu. Kwa sababu gani? Imetumwa na ikafanikiwa kuingia. Imefanikiwa kuingia kwa sababu haukukutana na mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu, aliyefunga mkataba na Mungu, aliyefundisha habari ya rohoni. Angekuvalisha vazi la kuzuia katika roho, usingefilisika. Mshikeni sana Mungu aliyekaa ndani ya mfalme. Mshikeni sana Alfa na Omega. Tena mshikeni sana. Mungu ni roho, anakaa katika roho kwa mwanadamu, na anakaa katika roho kupitia mafundisho ya kiroho. Ndipo analinda mali zako, analinda afya yako, analinda uzima wako, analinda familia yako, analinda mpaka watoto wako katika roho. Kilichoko ndani yako Mungu anakiwekea ulinzi. Angalieni sasa hivi mnaoabudu hapa, mnawindwa, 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 kina mpatikani. Mnaona, mnawindwa, mnawindwa, kina hawawaoni. Wanatuma vipande vinagonga mwamba, wanafanya kila aina ya mbio, lakini hawawezi. Sasa kwa nini hawawezi? Kwa nini waliweza? Utapata jibu hapo. Kwa nini hawawezi? Kwa nini waliweza? Pindi hamjamjua Mungu.
Mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.